Hamas yasema Netanyahu ndiye anayewaua mateka wa Kizayuni huko Gaza. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imeendelea kumlaumu Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na kusisitiza kuwa yeye ndiye aliyefanya mauaji ya makumi ya mateka wa Kizayuni waliokuwa wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza. Hamas imesema hayo kwenye taarifa yake ya Alhamis na kujibu madai ya uongo ya Israeli iliyodai kuwa baada ya shambulio la mwezi Februari dhidi ya Khan Yunis huko kusini mwa Gaza, huenda wapiganaji wa Mukawama waliua mateka 6 wa Israeli ili kulipiza kisasi. Taarifa ya Hamas imesema Netanyahu anahusika moja kwa moja na mauaji ya makumi ya mateka wa Kizayuni kutokana na kukwamisha juhudi za kusitisha mapigano. Hakuna njia mbadala isipokuwa usitishaji mapigano, kuondoka wanajeshi vamizi wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza na kutekelezwa makubaliano ya kubadilishana mateka. Harakati ya Mukawama wa Kiislamu ya Hamas pia imebainisha kuwa hatua ya jeshi la Israeli ya kuendelea kuua mateka wa Kizayuni ni ushahidi wa kufeli njia inayotumiwa na Netanyahu ya kutaka kuwakomboa mateka hao kwa kutumia nguvu. Vile vile Hamas imeonya kuwa Waisraeli zaidi wataua ikiwa utawala huo utaendelea kutumia njia za kijeshi kujaribu kuwakomboa kutoka mikononi mwa Hamas. Licha kupita takriban miezi 14 ya mashambulizi ya kikatili ya Israeli huko Gaza, lakini bado utawala wa Kizayuni umeshindwa kufikia malengo yake iliyotangazwa ya kuisambaratisha Hamas na kuwakomboa mateka wa Kizayuni. Ilichofanya hadi hivi sasa Israeli ni ukatili wa kuwaua shahidi wa Palestina wasiopungua 44,532, wengi wao wakiwa wanawake na watoto wadogo, na kuwajeruhi wengine 105,538. Vile vile gazeti la Kizayuni la Haaretz limefanyia istizai vitisho vya Donald Trump dhidi ya Hamas na eneo zima la Asia Magharibi kwa sababu ya mateka wa Kizayuni walioko mikononi mwa Hamas. Donald Trump, rais mteule wa Marekani, amedai kwamba kama mateka wa utawala wa Kizayuni hawataachiliwa huru huko Gaza kabla ya yeye kuingia katika ikulu ya White House tarehe 20 mwezi ujao wa Januari, basi Mashariki ya Kati yote itawaka moto. Gazeti la Kizayuni la Haaretz limekejeli na kufanyia istizai vitisho hivyo, ikisema kuwa hivi sasa tayari moto unawaka Gaza, ni moto gani mwingine ambao Trump amekusudia kuwasha? Katika ripoti iliyoandikwa na mwandishi wake Rachel Fink, gazeti la Kizayuni la Haaretz limeandika kwa kejeli kwamba ni tabia ya Trump ya kutoa ahadi chapwa na kupenda kujitafakarisha kwa mambo asiyoyafanya. Gazeti hilo pia limeandika ni kana kwamba kila mtu amesahau kuwa Trump ndiye aliyeahidi katika kampeni yake 2020 kwamba angeilazimisha Mexico kutoa fedha za kujengwa ukuta katika mpaka wake na Marekani, na daima amekuwa akiwaahidi wa Marekani kwamba angeboresha hali yao ya maisha, lakini hafanyi hivyo. Mwandishi huyo wa gazeti la Kizayuni la Haaretz pia amesema wale waliopoteza kumbukumbu wanaweza kuamini ahadi za Trump, lakini wakumbuke kuwa ni huyo huyo Trump ndiye aliyewaahidi wa Marekani kwamba angemaliza janga la Uviko 19 na kuimarisha uchumi kuliko nchi nyingine yoyote. Lakini je, alifanya hivyo? Siku chache zilizopita Trump ametoa vitisho vya wazi dhidi ya mukawama wa Palestina na kuunga mkono moja kwa moja jinai za utawala wa Kizayuni. Vile vile katibu mkuu wa harakati ya mapambano ya Hezbollah ya Lebanon amesema kuwa mukawama ukitegemea nguvu na uwezo wa wapiganaji wake umepata ushindi katika vita dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Sheikh Naim Qassem, katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, amesema kuwa adui mzayuni alijaribu kuangamiza mukawama kupitia uvamizi wa Lebanon, lakini mukawama huo umesimama kidete mbele ya jeshi la utawala wa Kizayuni. Katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, sambamba na kueleza kuwa mukawama inaunga mkono umoja wa ardhi ya Lebanon na umoja wa kitaifa, amebainisha kuwa Hezbollah inaendelea kusimama dhidi ya dhuluma na upendaji mkuu wa Israeli. Katibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem amesema pia kuwa uadui dhidi ya Syria unaofadhiliwa na Marekani na Israeli unafanya njama za kufikia malengo yake kwa kuiharibu Syria baada ya kushindwa huko Gaza na baada ya makubaliano kukomesha uchokozi dhidi ya Lebanon. Amesisitiza kuwa Hezbollah itakuwa pamoja na Syria kadiri ya uwezo wake kwa ajili ya kukwamisha malengo ya maadui. Sasa tutizame hali mbaya ya maafa ya Gaza sambamba na kimya cha wanaodai kutetea ubinadamu. Katika msimamo wake wa karibuni, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja Mataifa, ameelezea hali ya ukanda wa Gaza kuwa ni ya kutisha na ya maafa. Akizungumza kwenye mkutano wa mawaziri wa misaada ya kibinadamu huko Cairo, Misri, kwa ajili ya kusaidia watu wa Gaza, katibu mkuu wa Umoja Mataifa ameonya kwamba hali inayowakabili wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza huenda ikafikia kiwango cha jinai hatari zaidi katika uga wa kimataifa. Licha ya kuwa maneno ya Guterres yanashtua sana, lakini hakuna mtu yeyote katika nchi za Magharibi anayedai kutetea haki za binadamu anayeyatilia maanani maneno hayo. Akielezea hali mbaya na ya kutisha kibinadamu huko Gaza, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema utapiamlo umeenea, baa la njaa linakaribia, na wakati huo huo mfumo wa huduma za afya umesambaratika. Antonio Guterres pia amesema kuwa kwa sasa Gaza ina idadi kubwa zaidi ya watoto waliokatwa viungo vya mwili duniani, na wengi wao wamepoteza mikono na miguu na hata kufanyia upasuaji bila kutiwa ganzi. Swali ni je, nini kingine kifanyike ili kuamsha hisia za kibinadamu za wanaodai kutetea ubinadamu? Wazayuni wamethibitisha kwenye kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja kwamba hawana hisia zozote za ubinadamu. Hawajaacha kufanya jinai yoyote dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Katika upande mwingine, serikali za Magharibi zikiongozwa na Marekani nazo zimeonyesha kutoheshimu mipaka yoyote kimaadili au kisheria katika uungaji mkono wao sehemu na usio masharti kwa utawala wa Israeli, iwe ni haki za kiraia ndani ya nchi hizo au za kimataifa. Serikali za Magharibi hazijawahi kushughulikia kindumakuwili maafa yoyote ya kibinadamu tangu vita vya pili vya dunia kama zinavyofanya sasa kuhusiana na maafa ya ukanda wa Gaza. Wanaodai kutetea ubinadamu duniani sio tu kwamba wamekuwa na tabia kufumbia macho na kupuuza jinai za Wazayuni katika mauaji ya kimbari ya Palestina, bali wanazihalalisha kwa kisingizio cha utawala huo kujilinda, ambapo wanaendelea kuupa uungaji mkono wa kila aina wa kisiasa, kifedha na kijeshi. Mbali na siasa hizo za undumakuwili za Magharibi wanaodai kutetea thamani za kibinadamu, tunashuhudia mabadiliko yasiyo ya kawaida katika fikra za walio wengi katika nchi za Magharibi, ambapo wanaonyesha huruma na mshikamano wao na wananchi madhulumu wa Palestina na kuchukizwa na jinai za Wazayuni. Hata taasisi nyingi za kimataifa zimekuwa na misimamo tofauti na ya awali, ambapo sasa zimechukua misimamo mikali kidogo dhidi ya jinai za utawala wa Kizayuni. Kwa bahati mbaya, dhamana ya kutekelezwa maazimio ya taasisi za kimataifa unategemea utashi na maslahi ya serikali za Magharibi. Serikali hizo huheshimu sheria za kimataifa pale tu zinapopendelea na kutodhuru maslahi ya utawala bandia wa Israeli. Jarida la Marekani la Jamhuri Mpya, katika makala inayohusu ukosoaji wa Marekani dhidi ya Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC kwa kutoa waranti wa kukamatwa viongozi wawili waandamizi wa utawala wa Kizayuni, yaani waziri mkuu na waziri wake wa zamani wa vita, limesema kuwa Rais Joe Biden wa Marekani amekiuka sheria za kimataifa na kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya kuwalinda washirika wake. Kwa mujibu wa jarida hilo, Marekani haijaacha juhudi zozote za kuwatetea washirika wake hata baada ya mahakama mbili za kimataifa, yani Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kufungua kesi dhidi ya utawala wa Kizayuni na waziri mkuu wake. Kwa upande mwingine, Washington haijaacha hatua zozote za kuharibu jina na heshima ya mahakama hizo. Ripoti hiyo inasema kama mbinu hii itaendelea, hadhi zote ambazo Marekani inadai kuzitetea zitaharibiwa na kuporomoka kama inavyofanyika huko Gaza. Huku kikibainisha kwamba Netanyahu na Gallant sawa na utawala wa Kizayuni watazidi kutengwa siku baada ya siku. Chombo hiki cha habari cha Marekani kimeichukulia hukumu ya Mahakama ya Kimataifa Jinai kuwa inabashiri mambo mawili. Kwanza ni kuwa hata viongozi wanaodai kutetea demokrasia lazima wasalimu amri mbele ya sheria, na pili ni kwamba watu wa Palestina bado wana matumaini ya kuadhibiwa wauaji na makatili hao. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.